Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Katika soka kuna mpira una matokeo ya kikatili sana. Na ukicheza mpira lazima utegemee kuna siku unaweza ukafungwa. Kwa hiyo mke wangu, kwa hili nakupa pole, jikaze, ndio mpira ulivyo.
Ndio mpira vile.
Maana kuna siku Simba anafunga vile vile.
Bwana pole sana Masud. Kuna pole sana. Ulitegemea kitu kama hichi mechi yenu ya kwanza kabisa na mmetamba sana, mlisema kocha mwenye experience ndio mnapoteza mechi yenu ya kwanza.
Hapana, sijategemea. Alafu pia taifa linapoteza kuwa na link kwa sababu kuna watu wanatufanyia hujuma.
Wafanya hujuma tena?
Simba ilikuwa kwa Mkapa atoki mtu. Sasa hivi Simba kwa Mkapa imekuwa ngumu. Simba kwa Mkapa imekuwa ngumu. Simba sio kutoka hivi. Simba sasa hivi wanatufanyia hivi. Mpira uendi hivyo. Ukitaka kuwa na confidence ya mpira uwe wewe unajua mpira, usimloge mwenzio, mwache mwenzio acheze mpira. Sio unamfanyia figisu figisu, unakuja kumfanyia vitu kama hivi.
Kwa hiyo umelogwa?
Mimi naamini 100% kuna vitu tumefanyiwa.
Kweli au mmewafanya? Ndio maana nyinyi mama.
Sasa muulize vizuri. Amelogwa na wao wenyewe au amelogwa na watu wengine? Maki afafanue, yupo shemeji yetu.
Sikia nikwambie Mavara, wewe hata ukienda kwenye kijiji kipya lazima ukutane na wenyeji. Wamekuja hapa lazima watakuwa wamekutana na wenyeji. Hii mechi si karibia ya ngapi? Simba matokeo yake yanakuwa ni magumu.
Sawa kabisa.
Sasa nawaambiaje? Sasa nawaambiaje? Hao wanategemea kwamba watufanyie sisi hujuma za hivyo, watufanyie ujinga ili sisi tusishinde. Lakini Simba itabakia Simba na tumfuate mtu Zanzibar, na lazima sisi tutaingia robo
Mnatufuata Zanzibar. Au mnatufuata Zanzibar?
Na mna mpango.
finali.
Mbona kama mnacheka vile?
Kuna namna kama kilio cha mkeo kwako ni furaha.
Yaani kuna namna kama umefurahi vile.
Hamna, mke wangu namuoneaga huruma.
Unaona huruma.
Lakini kwamba sisi tumeshinda. Mimi naongea ya kwangu, nimeshinda jana na furaha ya kwangu. Nimetoka Zanzibar sasa hivi unavyoona hata nyumbani sijafika, nimekutana na mke wangu uwanjani. Kwa hiyo mimi nafurahi kutokana timu yetu imefanya vizuri.
Hatujakuzoea umenyoa kipara leo.
Nimenyoa pala kwa maana kwamba kama ukisema ukiwa na msiba wewe nyoa kipara. Kwa hiyo mimi nilijua kutakuwa kuna msiba sehemu.
Kwa hiyo ni kodi.
Nimenyoa kipara, sio msiba huu. Kuna sehemu kuna msiba. Kwa hiyo mimi nafurahi, mke wangu mwache anune, lakini nitabembeleza nyumbani vizuri. Na unajua ukiandaa timu nzuri unapata matokeo. Na Prince Dube ni yule ambaye mkubwa sasa hivi.
Simba sio mbovu hiyo. Yaani Simba huwezi kuilinganisha na Yanga. Simba ina wachezaji wenye quality. Na hata msimu ulivyoanza inaonyesha Simba ni wana wachezaji wazuri. Wewe huwezi kucheza hapa kimataifa afu Simba akakosa kupata matokeo. Yaani kuna vitu vinavyofanyika Simba ashindwe kukosa matokeo.
Ndio tunataka tujue vitu gani.
Vitu gani?
Sasa nawaambiaje?
Vipi? Vitu gani?
Wewe unavijua. Ukiumwa sana lazima uende kwa mtaalamu. Sasa nawaambiaje? Hao sio wamehama huu uwanja, wamekimbilia Aza, huko wapi Zanzibar.
Nani Amani
Jamani.
Watu waachie Benjamin Mkapa, kwa Mkapa atoki mtu. Wasitufanyie hujuma sisi za kutufanyia ujinga ujinga ili sisi tusipate matokeo hapa. Maema ni mchezaji mzuri katoka Mamelodi. Ukimwangalia So ni mchezaji mzuri au anaongoza katika mchezaji bora.
Ndio kajifunga alafu.
Umeona? Huwezi kuwalinganisha wachezaji wa Yanga.
Kwa hiyo mke mnahujumiwa, mnahujumiwa.
Sisi tunahujumiwa na mababu wanakuja hapa wanakaa katika magoli yetu, wanakalia kalia vitu visivyoeleweka.
Mababu kutoka wapi?
Naambiaje?
Kutoka wapi hao?
Si kutoka Zanzibar, si kutoka Bagamoyo, si kutoka Tanga.
Sio kiwango cha wachezaji wenu.
We Mavala nakuheshimu.
Basi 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 basi.
We Mavala nakuheshimu.
Basi basi.
Wewe huwezi kuwalinganisha wachezaji wa Simba eti uende ukawalinganishe na wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Simba ni wana quality. Sema tu haya matokeo yametokea kutokana na sisi tunahujumiwa na vitu vya nje. Huwezi kusema kwamba eti sisi tunahujumiwa. Kocha na mchezaji wowote wa Simba aliyosajiliwa Simba lazima acheze. Huwezi kusema eti huwezi kumlaumu mtu eti Chasambi kaanza. Chasambi mbona anachezaga boli nzuri tu na anashinda?
Kwa ile alivyoanzisha kiviungo wengi kutoanza na namba 9 ilikuwa ni sawa kabisa.
Hilo hapo ndio watu wengi sana wanaongea. Watu wengi ndio wanaongea. Sikia nikwambie.
Ndio bwana, mnawahujumu sana kwa nini?
Interview au kuongea.
Sisi hatuwezi kuwahujumu Simba, ndio maana sisi tumehama tumeenda Zanzibar.
Mnawaingilia mechi zao.
Ni kwa sababu ya kukataa haya mambo.
Huu ni mpira tu, imetokea bahati mbaya, mbinu za kocha. Tuliambiwa kocha akifungua mkono tatu zile mbinu anazo nyingi. Kwa hiyo leo imetokea akafungwa, basi amefungwa kama timu zingine zilizofungwa. Msilaumiane sana. Waifu, msilaumiane sana.
Hakuna timu yoyote inayoanza mpira bila kuwa na striker. Hakuna mpira wote unaoanza kuwa na striker. Lazima sisi tungeanza na striker pale mbele. Tungemweka hata Soa, tungeshindwa kumweka Soa, tungemweka hata mwalimu.
Lakini katika mfumo ambao ameanza mwalimu ametengeneza nafasi nyingi tofauti alivyoingia striker.
Striker ni striker tu, huwezi kumlinganisha na mtu wowote. Yaani striker anaogopwa sana kwenye boksi kuliko mtu wowote. Mimi nakwambia. Wewe ulikuwa unamuona kabisa Mpanzu leo alivyokuwa na
Mzize Clement. Mzize! Attention please.